Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Baadhi ya wakazi wa mtaa Mzimuni Kawe wamelalamikia hali ya mitaro jinsi ilivyo kwa sasa kutokana na mitaro hiyo kutuamisha maji pamoja na kuzongwa na magugu yanayofanya barabara hiyo kuonekana chafu. Wakazi hao wameeleza adha wanayoipata kutokana na hali ya mitaro kwa sasa, mathalan kipindi cha mvua, kutokana na mitaro hiyo kushindwa kuhimili kishindo cha maji wakati wa masika.
Changamoto ipo kubwa sana, hususan inapokuwa imenyesha mvua kidogo tu mitaro inakuwa inaziba. Lakini sio kwamba labda tuilaumu moja kwa moja serikali, hapana. Tatizo la kuziba mifereji na wananchi pia wanachangia. Wanachangia vipi? Hawana sehemu ya kutupa takataka. Unaweza ukakuta watu wanakuwa wana mataka wamerundika, wameweka ndani ya viroba, wanasubiri tu mvua zikinyesha wanatupa kwenye mifereji. Kwa hiyo si kwamba labda tunasema serikali haifanyi kazi, hapana, wanazibua mifereji, lakini na wananchi pia tunachangia kuiharibu hiyo mifereji.
Na changamoto nyingine inazotutokea ni kwamba ikifika siku za mvua ni maji machafu, watoto wadogo na watu wazima na kanyaga. Kwa hiyo yale maji machafu inatakiwa mitaro iboreshwe na kuwa masafi na kuwa safi sana.
Kwa upande wake, serikali ya mtaa wa Mzimuni imekiri kutambua changamoto hiyo pamoja na kuelekeza mbinu mbalimbali za kutafuta mwarobaini wa adha hiyo.
Baada ya kuona kuwa mitaro bado iko kwenye usumbufu, tulikwenda ofisini tukakaa kikao na kamati yangu ya mtaa kwa ajili ni jinsi gani tutakwenda kuifanyia usafi. Si hiyo tu, ni miembamba sana kwa kweli. Kwa hiyo hata mvua ikinyesha kidogo ina maana inajaa michanga. Hata mkiifanyia leo, mvua ikinyesha leo ina maana michanga tena inakuja inajaa, ina maana bado haijakaa vizuri, lakini tuko kwenye process ya kwenda kuifanyia usafi. Lakini ni lazima TARURA waitanue kwa ajili ya yale maji yawe yanapita